Mama yake.
Hapana, nimekuja tu kumsalimia.
Kwa nini umetoka kwako umekuja kwa mama yake?
Nilikuja kumsalimia.
Kwa nini? Umemiss?
Ndiyo, ni muda mrefu sijaonana naye.
Yeye ana imani ya mambo ya Mungu, lakini Nabii Olivia anataka amuone amfungue. Amen.
Amen.
Wewe umeokoka?
Hapana.
Wewe ni Muislamu?
Hapana.
Kwa nini hujaokoka? Kwa nini umekuja hapa? Unataka Mungu akufanyie nini hapa leo?
Nataka anisaidie.
Naona ulitakiwa ufe ukiwa katoto kadogo. Umeishi na kupitia maisha ya mateso kwa kipindi kirefu. Naona unatoka kanisa hili, unatoka kanisa hili, unaingia kanisa hili, unatoka kanisa hili, unaingia kanisa hili. Unamwambia Mungu, kwa nini mimi napitia maisha ya mateso, sifunguliwi?
Ni kweli. Mpaka nje ya nchi nimeenda.
Sio nchi moja.
Ndio.
Mimi naona tafuta tafuta hela, unatoka unaenda nje ya nchi kwenda kutafuta kufunguliwa. Mungu ananiambia mwaka huu ndio mwisho wa wewe kuenda kuhangaika kutafuta kufunguliwa. Na umepitia hayo kwa sababu anataka akutumie. Usihuzunike.
Amen.
Dhahabu lazima ipite kwenye moto ndio ifae. Na wewe umepita kwenye moto maisha yako yote, sioni una raha.
Amen.
Ni mtu wa kilio.
Ni kweli.
Lakini iko nguvu naiona ndani yako, nguvu nyingine. Nguvu nyingine ambayo ndio kwenda huko kote nataka kujua hii ni nini.
Ndio.
Na hata uombewe, hata upewe dawa, hata upewe dawa gani, hii haitokaji. Lakini hapa imefika mwisho. Nguvu iliyo ndani yake ujidhihirishe na uondoke, huyo anatakiwa atumikie Mungu. Toka. Jidhihirishe kabisa. Ondoka kabisa. Mwaka huu anatumikia Mungu. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi sana. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Yes. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Wewe uliyefunga maisha ya dada huyu kwa miaka mingi, mwisho wake wa kufunguliwa ni mwaka huu kabla ya mwezi wa 5. Toka kabisa. Hatapoteza pesa yake kwenda nje ya nchi na sehemu nyingine kuombewa tena. Yesu anamhurumia leo. Nasema Yesu anamhurumia leo. Achia maisha yake kwa jina la Yesu. Toka. Toka leo mizimu. Toka. Toka. Achia maisha yake. Huyo lazima atumikie Mungu, ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Mungu anamgoja kwenda kufungua watu wengi. Kwenda kufungua watoto wenye vichwa vikubwa kule Muhimbili. Kwenda kuzuia fistula. Ni mponyaji wa kutisha. Ni mponyaji wa kupigia Yesu makofi. Ni mponyaji wa kutisha. Ni mponyaji wa magonjwa ya masikio. Ni mponyaji wa magonjwa ya macho. Vipofu wanatakiwa waone kupitia yeye. Watu wanatakiwa wazae kupitia yeye. Toka kwa jina la Yesu, achia maisha yake. Ni mhubiri wa kimataifa. Ni mhubiri wa injili wa kimataifa. Toka. Leo ni Vita ya kazini kwako isikupe shida.
Amen.
Watakulipa fedha yako.
Amen.
Watu hawakuoni wewe. Wewe ni mzuri, tena wewe ni mtu mwema, ila ile nguvu ndani yako ndio inajifunua, wanakuchukia chukia tu, wanakutenga tenga. Ukishika pesa haikai, wanakuona kama crazy, kama mtu mwenye mchawi.
Ni kweli.
Tena wanakuita mchawi.
Ni kweli.
Kila mtu anakuona mchawi, lakini wewe si mchawi, wala hujui uchawi.
Amen.
Yesu anakuhurumia leo, atakutumia Mungu, atakutumia Mungu, atakutumia Mungu, atakutumia Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Sema ndio.
Ndiyo.
Sema ndio kwa Mungu akutumie hii pepo ikimbie kabisa. Pepo ondoka. Huyu lazima atumikie Mungu. Toka, toka, toka. Toka. Kwa jina la Yesu. Mama mkwe wako anaumwa sehemu hii. Sasa mimi nakwambia na matatizo gani unakataa nini?
Ni kweli.
Mama mkwe wako anaumwa sehemu hizi.
Ndiyo.
Na hospitali wamechukua kipimo, wanataka kupeleka Ocean Road waangalie kansa.
Ndiyo.
Na hii ndio sababu imekutoa Iringa imekuleta hapa. Uje uangalie hali yake, umsaidie, umsindikize. Yeye anaumwa sehemu hizi.
Ndiyo.
Atapokea uponyaji. Amen. Atapokea uponyaji. Nenda kamwambie Yesu anaponya, atapokea uponyaji.
Amen.
Usilie. Anashangaa. Amejuaje huyu? Ni Yesu. Ni Yesu. Unampenda mama mkwe wako sana eh? Alikutetea hata wakati mwanaume alipokunyanyasa eh? Kuna wakati mwanaume alikutesa, lakini mama yake alikutia moyo.
Ndiyo.
Alikunyanyasa, alikukataa, alikusumbua huyo mwanaume, na hata hivi yeye ndio faraja yako. Eh?
Ndiyo.
Mungu atamsaidia, usilie.
Amen.
Mungu atamponya hata kuwa na kansa, usilie. Sio kansa. Sio kansa. Usilie. Muombee. Peleke kanisa la Axum International Church akutane na Nabii Olivia na mpakwa mafuta wa Mungu Reverend Edward Amri akate kabisa ule ugonjwa kwa jina la Yesu. Msamehe mume wako. Msamehe mume wako
Nimemsamehe.
ili aweze kukupatia pesa ya mtaji. Anaahirisha ahirisha.
Amen.
Kila akipata pesa anaahirisha. Kila mnachokipanga na yeye akiendi kwa sababu msamehe, mtoe ndani, msamehe. Anayepigana na wewe ni shetani, sio yule mwanaume. Umesikia?
Ndiyo.
Nenda na amani, mama mkwe wako hatakufa, atakuja hapa, atafunguliwa kwa jina la Yesu. Utaishi. Utaishi.
Amen.
Anayejua utakufa watasubiri sana.
Amen.
Piga Yesu makofi. Kwa nini hamtumikii Bwana? Kwa nini hamtumikii Bwana?
Nilikuwa sijaokoka ila sasa hivi nimeokoka.
Sasa uko tayari kumtumikia Bwana?
Niko tayari.
Hebu imba pambio.
Mshukuruni Bwana kwa kila jambo,
Ulikuwa na mapepo kama 100.
Ni kweli.
Mbona ongei Jimmy?
Ni kweli.
Au tumpige kibao Jimmy? Ulikuwa na mapepo kama 100.
Ni kweli.
Yesu kwa neema yake akakufungua. Hata sasa ukikumbuka unalia namna ulivyokuwa umefungwa.
Ni kweli. Ni kweli.
Naona mtumishi wa Mungu mmoja anahangaika sana na wewe.
Ni kweli.
Naona alali anakupigia simu, umeendeleaje?
Ni kweli.
Umeendeleaje?
Ni kweli.
Umefanya fanyaje? Lakini siku hizi haya hauna mawasiliano na yeye tena.
Ni kweli.
Yesu alimtuma akufungue.
Ni kweli.
Siku hizi hauna mapepo kama zamani.
Ni kweli.
Sasa nenda umrudishie Mungu utukufu, umrudishie Mungu shukrani.
Amen.
Na umwambie uko tayari kumtumikia, acha kuombaomba vitu vya maisha yako.
Amen.
Nataka nijue maisha yangu, nijue maisha yangu. Ndio umekaa pale kwenye kiti. Huyu nabii akija leo niambie maisha yangu. Maisha yako ni ukamtumikie Bwana na ukamshukuru Mungu aliyekufungua. Huyu nabii si aje? Kamtumikie Bwana. Ndio maana aliondoa mapepo 100.
Amen.
Ameondoa mapepo 100, umwimbie.
Amen.
Acha kuweka watu ndani ya moyo wako. Uende na amani dada. Una mtoto?
Hapana.
Unataka mtoto? Umeshaolewa? Sasa unataka mtoto wakati huja. Unataka mtoto
Ndiyo.
wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume. Ndio kilio chako kwa Mungu.
Hapana.
Mungu, na mimi nizae mtoto. Kwanza uolewe.
Amen.
Achana na huyu, huyu anakudanganya danganya, yuko mwingine ambaye alikupenda wewe umtaki. Hana muonekano mzuri. Huyu muongo. Umesikia? Kwani ameshaenda kwenu?
Hapana.
Ameshaanza process? Ameshakwambia kwamba anataka kukuoa? Akwambii.
Hapana.
Akwambii. Hana nia nzuri, nitapeli. Amen. Sio huyu. Jina lake nani?
Hapana.
Rafaeli. Rafaeli. Malaika wa uponyaji anakuwa muongo. Rafaeli ni muongo, unaishi naye?
Hapana.
Au kai naye?
Hapana.
Ulitaka utoroke uende kwake? Yes. Sio huyo. Sio. Anakupa ujauzito hapa tena kukutesa na kukunyanyasa. Bwana sasa hivi anagubugubu, anakuwa anachukia chukia haraka.
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Sema kwa nguvu ndio.
Ndiyo.
Ana hasira za hapa na pale. Anagubu na wewe upendi makelele, upendi mambo mengi, afu wewe sio muuni muuni, sio mtu chovya chovya.
Ndiyo.
Sema kwa nguvu.
Ndiyo.
Sema ndio.
Ndiyo.
Sio Rafaeli. Umesikia?
Ndiyo.
Usiogope. Nampenda nabii. Sio mpango wa Mungu yule.
Ndiyo.
Ni muongo, atakutesa baadaye. Utakaa naye baada ya miaka 5 vita kali itaanza, utaamini. Sio. Olewa na Yesu. Uko tayari? Uko tayari kuolewa na Yesu alafu mwezi wa 6 upate yule ambaye ni sahihi, mfunge harusi?
Niko tayari.
Kweli?
Ndiyo.
Kweli? Mungu anakupenda. Amesema kweli, mpigie Yesu makofi.
Sijasema Ni mtu wa kudhulumiwa kila siku. Ni mtu wa kuonewa. Pesa ni nyingi. Msamehe. Mungu atatengeneza njia ya kukulipa, na ulimwambia mimi Mungu atanisaidia. Unamdai shilingi ngapi?
Mwingine anadai 80,000, mwingine anadai 70,000.
Piga Yesu makofi. Unataka yupi akupe? Tumchukue huyo 80,000 akupe. Anaitwa nani?
Revocatus.
Revokati, sinatuma malaika, rudisha pesa ya dada huyu 80,000 sasa hivi. Umpigie simu na uzirudishe kwa jina la Yesu. Pokea fedha yako. Utamsamehe leo?
Namsamehe.
Utamsamehe, lakini na hasira nabii. Yaani nabii amenitesa, ninaishi maisha magumu. Yaani ni hasira naye. Mungu anataka umsamehe. Pesa nimeshazirudisha kwako, lakini ukimsamehe zinaingia tu. 80,000. Huo 70,000 msamehe. Si ndio?
Ndio.
Mpigie Yesu makofi. Na wewe pokea fedha yako iliyopotea. Uende na amani. Wakati wa maombezi upite hapa, sawa? Utalipwa eh?